Naomba nikuulize, wewe uogopi WATUBAKI wewe? Hebu angalia hii kidogo.
Nanipigia makofi, naombeni jamani. Wazazi wangu wanaona hii show jamani, naombeni. Jamani, regular msiniangushe wanangu. Oa, sasa najifanya kama ndo naingia afu DJ ndo ile. Afu jamani kama wote mnanijua, makelele kibao mimi yani jambo hizi nimepoa. Sasa najifanya kama ndo nakuja sawa? Ah, nije.
WATUBAKI wamefanya wakazi wa Dodoma kubaki na kumbukumbu ya burudani kwenye vichwa vyao. Ubunifu uliofanywa na wachekeshaji kutoka WATUBAKI ulizidi kupendezesha stage na kuacha watu wakicheka hoi tabani.
Alafu Dodoma bali, si unajua nilikuja nienda Rainbow. Nikamkanyaga tu bro hivi bahati mbaya anguka. Unajua mimi nani? Ema ni nani wewe? Alafu nyinyi mnakuwa mnalewa na mimi na nini picha vya mama hapa mnatuchanganya.
Hao watu wanaweka vipicha vya mama eh.
Yaani unajua Dodoma mtu akushtaki amshiki mtu ovyo ovyo. Kila mmoja ana picha cha mama hapa. Hujui nani ni nani.
Na hapo trafiki wa Dodoma wamenyooka bwana. Sijui, lakini huku inaonekana hela ni nyingi. Hata trafiki wenu hawasio kama wa mikoa mingine.
Umati wa watu ulifurika Royal Village kushuhudia makubwa ambayo yameandaliwa na kikosi cha WATUBAKI. Ni mwendo wa kucheka tu. Haya hapa ni matukio yaliyoendelea katika onyesho la WATUBAKI. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua. Hii ni Ngasa TV.
Nimeingia na nyimbo inaitwa Sponsor
Mwaniachie mai wangu. Kama wewe unajiona ni sponsor, piga mkono kifuani. Sema mimi naweza. Kwenye maisha jitahidi uwe sponsor. Nyie sisi wa upande wa pili tunateseka nyinyi.
Hivi unajua ukiwa una hela unateseka kiasi kwamba girlfriend wako anaweza akatongozwa,
Yaani wewe ukaona kama ni fursa.
Ukamwambia
Matilda, hebu kamsikilize Johnson, unajua atakusaidiaje.
Na hii kitu sitaki kukivaga mara nyingi, maana nikaweza kujikuta nikajisahau eti mambo. Inaanza kidogo kidogo. Kidogo kidogo inaanza inakuwa mambo. Yaani wewe osho kuona mtu bouncer anamkimbiza mtu anamkimbiza, unajua ni bouncer anaenda kupiga. Unasikia kwa wewe. Kupiga mkorofi muone umevunja bia za watu. Sababu ni bouncer. Unajua kuna shida.
Yes, baada kutoka hapa Royal Village Hotel hatimaye show ya WATUBAKI imemalizika na pembeni yangu ni mkurugenzi wa hotel Royal Village Hotel, Hotel Esperanza, na huyu ni mmoja kati ya mkurugenzi ambao anasupport sana vijana. Mkuu, heshima yako.
Asante, asante.
Kwanza naomba kufahamu umeionaje show ya WATUBAKI?
Ni nzuri, inavutia, inafurahisha.
Royal Village ni moja kati ya hoteli kubwa sana hapa mkoani Dodoma, na nimekuwa nikiona hivi events mbalimbali zimekuwa zikifanyika hapa, events za kiserikali kama hivi, events za comedian na vitu vingine vingi. Wewe kama mwekezaji nakupa nguvu kiasi gani?
Sisi tuliamua kwamba tunataka kuweka hoteli ambayo ina burudani. Yaani maana yake Royal Village Hotel ni hoteli ambayo ya kitofauti. Yaani watu watakataa, watapinga, lakini ndio ukweli. Ni the only hotel na maajabu saba. Yaani hoteli utapata vyumba, utapata restaurant, utapata gym, utapata live band, utapata night club, utapata kumbi za burudani za mikutano, utapata saruni, maduka ya madawa, yani kila kitu duniani ambacho binadamu ili aishi kwa furaha atakipata.